Young Africans bwana kupitia kocha wao Romain amesema kwamba yeye atatabasamu na kushangilia anapochukua makombe. Yaani hivi sasa yeye yule kocha bwana wamejaribu kufanya kila mbinu japo acheke labda atoe tabasamu, lakini wapi? Yeye anakuambia kwamba nikinyanyua mikono yangu juu nimeshika kombe ndo nitacheka nitafurahi. Bwana, hii kauli ina maana gani kwa kocha wa klabu ya Young Africans bwana Romain Folz? Unamzungumziaje?
Kwanza huyo Christmas hafiki. Huyo Christmas hafiki. Yeye aongee maneno lakini akumbuke pengine ngao ya jamii tu. Wakileta timu yenye ugumu anaondokea hapo hapo. Wenzake cha kuondokea hapo hapo. Sasa na yeye ajitathmini. Sio kwamba hao wenzake wamekuja, wamepata zari, makocha watano msimu mmoja wanachukua ubingwa. Wewe ushakuona timu inabadilisha makocha watano afu inakuwa bingwa. Sasa yeye muache atembelee upepo huo. Upepo msimu ujao sio huu uliopita. Ajiandae kwa kuondoka. Kama amekuja na begi kubwa, basi alitangulisha airport. Lirudi lilikotoka, abaki na briefcase tu. Ili siku ya kuondoka asipate shida kwenye kuondoka. Na kocha hapa tulimuona alipandishwa kwenye bodaboda. Anawahi Terminal 3. Kwa hiyo naye ajiandae. Kama amekuja na mabegi mengi atangulize nyumbani kwake, arudi nyumbani. Abaki na briefcase tu ili asiondoke kwa shida. Kwa hiki kitu tunachokifanya sisi, kwa sababu huyu dalali ambaye anauza siri za Simba hata kuwepo msimu ujao, ina maana mzunguko wa kwanza ule mpaka unaelekea kuisha. Yeye tayari tunaenda kumuondoa kwenye uchaguzi. Tunakuwa naye sisi.
Huyo unasema dalali anauza siri za Simba ni nani?
Tushachoka kumtaja kwa majina. Maana kila siku utakuwa wimbo ndio huo huo. Mimi najua hapo na mimi naficha kodi kama ile namba 6.
Ah, bwana.
Wewe umeambiwa jezi namba 6 na mimi saizi natumia hiyo hiyo jezi namba 6.
Ina maana Simba kuna madalali?
Kuna madalali wengi sana. Alafu msimu wa madalali wote wanapiga debe. Wewe tembea stendi zote za daladala utawakuta wanapiga debe. Sasa mpiga debe anachukua shilingi ngapi?
Kwani hao madalali wanafanya kazi gani bwana?
Kazi yao si kuuza wachezaji na kununua wachezaji wa gharama ndogo, afu hela nyingine wanatia mfukoni. Wale kazi ya dalali uijue. Dalali siku zote ni mjanja kuliko mwenye mali. Ndio fani ya dalali. Yaani dalali ndio mjanja kuliko mwenye mali. Yaani wewe unaenda na kitu chako unataka kuuza, akina anakunyonya wewe, lakini yule anamuuzia, anamuuzia hela nyingi yeye, wewe umepata kidogo. Kwa hiyo dalali ndio mwenye kama mwenye mali. Sasa sisi tushawastukia madalali wote ndani ya Simba. Sasa hivi wanapiga debe wote.
Kwa hiyo kuniambia kwamba Young Africans kwa usajili ambao unaendelea hivi sasa ndani ya timu yao ni kwamba hauna chochote cha kuitikisa klabu ya Simba kuelekea msimu ujao.
Hawa hata wamsajili jezi namba 6 yule wa Simba. La kazi bure.
Ah bwana wewe.
Mimi ndo nakwambia hata msajili wa jezi namba 6.
Mnandi si utalia wewe?
Wamsajili hata jezi namba 6.
Wewe si utalia Mnandi?
Nani aliye?
Wewe si utalia?
Aliye sasa hivi wachezaji wote waliosajili scout sisi. Sasa hiyo timu ya kuisumbua.
Sasa huyo namba sita akienda kule, wewe si utalia wewe?
Hiyo si Simba part 2. Ndio nisikilize basi, hao wachezaji waliosajili mpaka sasa waliwatambulisha wote. Hao scout sisi. Yaani sisi tukiwamulika bwana yule kidogo ana umatemate, wao wamepita naye. Yaani bado hatujapiga hesabu kumchukua, tumesema tu ana umatemate wanapita naye. Sasa wana scout. Sasa watatusumbua nini? Hao ndio watabaki hapa hapa. Kwani bosi wao sikawaambia msimu ujao target yetu makundi. Wao ushasikia Simba kuna mtu kaongea target yake makundi? Kuna press imefanyika ya kiongozi yoyote au tajiri kafanya kasema target yake makundi? Si ulimsikia tajiri alichokiongea? Target yake kwenda kuwa namba ngapi Afrika?
Namba 1 Afrika.
Lakini angalia wao yule kibaraka wa bosi kasema target yao.
Nani kibara kwa bosi?
Kwani kibaraka wa bosi umjui? Hatutaji kwa majina hapo, ushamjua kibaraka wa bosi. Huku kaongea tajiri, lakini huku kaongea kibaraka wa bosi. Kasema target yake makundi. Kwani yule tajiri? Yule si anatumwa na tajiri? Sasa akitumwa na tajiri sio kibaraka wewe. Sisi huku kaongea mwenyewe. Anatoa hela Simba na alifanya Simba itoke nafasi ya 55 kufika mpaka nafasi ya 5. Kazungumza akasema nataka iwe timu namba 1 barani Afrika.
Bwana Mnandi Junior.
Naweka mzigo mkubwa msimu huu kusajili, na watu hao wanatoka Mamelodi wanamiminika kuja Simba.
Bwana
Na kuibia siri katika timu inayoongoza kwa nini? Kwa usajili wa gharama kubwa. Sawa? Sababu timu zote zimetajwa thamani yake hapa. Simba iko nafasi ya ngapi? Nafasi ya 8, lakini timu inaongoza kwa gharama kubwa namba 1 ni Mamelodi Sundowns. Alafu inafuata National Ahly. Kwa thamani timu ya kwanza Mamelodi. Alafu sisi ndio tunachota wachezaji huko huko. Wewe unategemea Simba inakuwaje? Hiyo siri nimekupa hiyo. Kama ulisahau.
Kwa hiyo bwana Mnandi Junior, ina maana nyinyi sasa mnalingana na Al Ahly na Mamelodi kwenye swala zima la kumiliki wachezaji.
No doubt. Kama wewe unapisha hodi unaenda kugonga mlango wa mtu usiku South Africa.
Kwa hiyo Mnandi Junior unajihakikishia kwamba kwenye grupu moja la Simba kwa mfano itokee kawe kwa Mamelodi, kawe kwa Simba, kawe kwa Yanga, imetafuta timu nyingine labda kutoka labda pengine Afrika Kusini kule yoyote ile ama kutoka Ghana yoyote ile imekaa pale. Wangapi watakwenda kwenye hatua ya robo finali? Yuko Mamelodi, yuko Simba, yuko Yanga na timu nyingine yote ikae hapo ikamilisha timu nne. Nani anakwenda robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika?
Wale wakubwa walikuwa kwenye namba 5 za juu ndio wao wanaenda tu wanaofuata. Yaani utafuti majibu yani unayo. Yaani tafuti
Hebu tuambie kwamba mechi zitakuwaje? Mechi kwa mfano mechi wewe na watani zako Young Africans, mechi itakuwaje?
hao watapigwa nje ndani. Yaani hao watanyolewa na kupakwa mafuta.
Ah bwana.
Hao wananyolewa na kupakwa mafuta. Pigwa nje ndani hao.
Au Young Africans?
Hao sawa na timu hao.
Wewe bwana kina Mzize
Hao na timu, hao na timu ya maneno. Hao na timu. Hao na timu ya hapa mdomoni.
wamewapiga nje, wamewapiga nje ndani kwenye ligi bwana.
Nani? Nani?
Mmepigwa nje ndani kwenye ligi bwana.
Sisi hata kwenye ligi wametufiga sisi. Mechi ya kwanza wamemfunga Kayoko. Mechi ya pili wamemfunga Mangungu. Na kombe kawakabidhi. Wametufunga sisi. Sisi tulicheza ile mechi. Tulikuwa na taarifa na ile mechi. Sio wameandika barua yao kwamba mechi yao kama itabadilishwa tarehe 15 kanali nyingine watu waitambua. Walipinga barua yao. Kwa hiyo mechi ile wamemfunga Mangungu. Mechi ya kwanza wamemfunga nani? Ramadhani Kayoko. Sasa msimu watu kufungwa na nyuma mwiko. Mimi nakana kabisa. Kafungwa Mangungu na Kayoko.
Bwana tuambie sasa bwana Mnandi Junior, muunganiko wa Jean Charles Ahoua, muunganiko wa Elie Mpanzu, muunganiko wa Feisal Salum Feitoto kama ataingia kweli kwenye dirisha kubwa la usajili kwenye klabu ya Simba, Jonathan Sowah, Steven Desse Mukwala. Bwana, huu muunganiko pale mbele itakuwaje kwa wapinzani wenu?
Mimi naamini wakitaka kufanikiwa ile ngao ya hisani waibadilishe mfumo. Bingwa wa FA na bingwa wa ligi kuu wacheze mchezo wa ngao ya hisani. Lakini kama utabaki vile vile kucheza kama mfumo wa ligi, mechi 4, tucheze mechi 2, ucheze nusu finali, alafu kacheze finali, kuna mtu anaenda kula goli nyingi. Bora wabadilishe mfumo hapa hapa mapema. Urudi ule ule wa kizamani, bingwa wa FA na bingwa wa ligi kuu wakacheze mchezo wa ngao ya jamii.
Kuna watu
Kama wataweka mfumo ule ule wa kucheza mechi 2 ndio kapatikane bingwa wa ngao, kuna mtu ataenda kudhalilika. Ndio maana nimekwambia huyo kocha ajiandae kuondoka. Afiki huyo mwezi wa 12 kwenye Christmas afiki.
Kuna watu wanasema nyinyi ligi inapoanza mnakuwa na maneno mengi sana, lakini ligi inapoisha mnakuwa na hasira na chuki na viongozi wenu. Wanasema hivi ndo kawaida yenu. Hilo jambo nalizungumzaje bwana Mnandi Junior?
Wachambuzi wa mchongo wote wanaolishwa futari na supu za mchongo kila siku walikuwa wanaikandia Simba isajili, wanagombana tu si nini. Juzi nimeanza kuwasikia wakiongea juzi, na wasikia wakiongea kwamba Simba wamemsajili fulani, wamemsajili fulani, mpaka juzi nimewakemea waachane na hiyo habari.
Kwanza hao na wataja wachambuzi si walilishwa supu ni akina nani hao bwana?
Sitaki kuwataja kwa majina. Wewe wachambuzi 90% wa nchi hii wanalishwa supu na nyuma mwiko, wanakula futari. So walionekana kwenye futari kule, hawakuonekana kule, ili wakaisemee mazuri.
Kwa hiyo nyinyi mnaichukia mnawachukia wachambuzi?
Wewe ushawahi kuona sisi tumewalika watu waje kula futari, tumewalika watu waje kunywa supu?
Kwa hiyo mnawachukia, kwa hiyo nyinyi wachambuzi mnawachukia wachambuzi?
Sisi tunajiamini. Sisi hatuwezi kukupa msaada ili baadaye ukatufadhili.
Kwa hiyo nyinyi mnawachukia?
Hatuna muda huo.
Kwa hiyo nyinyi mnawachukia nyie?
Nani? Wewe unaenda kunywa supu za mchongo ili ukawasifie? Kuna watu walikuwa wanaongea vizuri tu. Sasa hivi hao wameingia baharini sasa. Kila unachokiongea kieleweki kwa sababu ya supu zile. Wewe ng'ombe hujui kachinjwa wapi, ngamia hujui kachinjwa wapi. Wewe unaenda kunywa supu yake. Wewe unategemea nini?
Kwa hiyo Mnandi Junior unatuhakikishia kwamba msimu ujao nyinyi mtafika mbali kimataifa kulingana na usajili ambao unaendelea hivi sasa.
Kuna machinjio gani wamechinja wale wanyama? Tutafika mbali kwa sababu naamini huyu dalali na madalali wenzake waliokuwepo muda wao ndio unaelekea ukingoni. Hata wasipojiuzulu leo au kesho, bado wana miezi 4 tu mbele. Shughuli yao kwisha. Kwisha kabisa. Kwa hiyo kabla ligi haijaisha wao hatuko nao. Tunaenda na kiongozi mpya kwenye msimu huu.
Watu wanasema nyinyi watu wanasema, watu wanauliza mbona timu ilipofika fainali kwenye kombe la shirikisho, mbona haya maneno ya kusema si kuna madalali, si viongozi waondoke, haya maneno hayakuwepo. Kulikoni hivi sasa ligi imetamatika ndio mnasema haya maneno?
Kwa
Wanasema nyinyi mmetumwa.
nisikilize, tumetumwa na nani?
Wanasema nyinyi mmetumwa, nyinyi mnatumika na upande mwingine, nyinyi mnataka kuchafua brandi za watu nyinyi.
Na nani? Upande gani? Mimi nataka nijue tumetumwa na upande gani?
Wanasema hivyo nyinyi mnatumika.
Huyo anaosema sisi tumetumwa, tumetumwa na nani?
Hawajamtaja anayewatuma, lakini wametumia kodi, wanasema nyinyi mnatumika.
Tunataka tumjue anaosema sisi tunatumika. Sasa tujakataa. Sababu anaotumwa ni kiumbe ambaye kinapumua. Hakitumwi kitu ambaye hakipumui. Wewe unaweza kumtuma mfu?
Kwa hiyo Mnandi kwa hiyo Mnandi Junior unatumika kuchafua, unatumika kuchafua klabu ya Simba, kuchafua viongozi unatumika.
Unakituma kitu ambaye kinapumua ndio kinaweza kufanya kazi. Sawa? Kufanyaje? Nimekuuliza ni nani? Hujanielewa ujue. Kiongozi gani?
Kuna mnashambulia viongozi nyinyi.
Kiongozi gani? Simba sisi hatuna viongozi, tuna kimvuli cha viongozi brother. Usitafute mimi nilichokonoa niongee vitu ambaye sivyo. Simba mpaka sasa hatuna kiongozi tuliomchagua sisi kwa nia nzima, tumeenda pale tumeacha shughuli zetu. Hakuna kiongozi hata mmoja ambaye anaenda kusimamia maslahi ya klabu. Waliokuwa wale pale wote wapo kwa maslahi yao binafsi na familia zao, sio Simba. Hakuna kiongozi wa Simba. Kama unakubali unapeleka timu uwanjani, mashabiki hawana taarifa, unawakurupua tu. Maana wewe umeshindwa kuiongoza hiyo taasisi. Unasema una kiongozi na barua mmeandika na mmeposti kwenye peji yenu ya klabu kwamba mchezo ukibadilisha mtabui, alafu saa 6 mnaposti kwamba tunapeleka timu. Wewe unasema una viongozi hapa, sisi tuna vimvuli vya kiongozi.
Wanasema hao viongozi wote walioingia kwenye klabu yenu waliingia kwa katiba ya Simba na wakapigwa kura na wanachama, na wewe ukiwa kama mwanachama ulimpigia kura kiongozi kwa muingiza madarakani. Na kwaje sasa mnasema wale sio viongozi wenu?
Kwani wanapoomba kula wanakuja kuleta maneno ya shiti, wanasema mabaya yao.
Kuna kiongozi yote anakuja kwenye sera anaomba kula anasema mabaya yake. Na wangefanya hivi kusema mtu anunui chumvi. Ngoja, angeongea watu wanunui chumvi, kadi zao sio hai, angepigiwa kula yule. Ngoja basi. Haya anayoongea sasa hivi.
Wanasema mwacheni mpaka muda wake uishe.
Muda wake wa nini?
Mwache muda wa uongozi uishe wa utawala kulingana na katiba ya Simba.
Muda wake wa nini? Maneno haya atakuwa azungumza alomleta duniani sio sisi. Sisi sio mja tunamleta duniani. Yeye ndo anajua kamleta duniani kwa sababu gani na atamrudisha kwa sababu gani. Sisi ni wanadamu wote tuko hapa na wote tuna madhaifu. Tukiona kuna sehemu uliomba tukuweke sehemu fulani umeshindwa kusimamia, sisi tunakufyeka.